Yep. Hapa mkononi kwangu nina vocha nyingi hizi. Kinachotokea ni kwamba sometimes mtu anakuuzia unataka vocha ya shilingi 2000 lakini anakuwa anazo za 500 500. Kwa hiyo unanunua kama nne hivi, moja, mbili, tatu, nne, shilingi 2000. Sasa process ya kuziingiza hizi vocha inaboa, ndio maana watu wengine hawataki hata kununua za 500 500. Mtu anaondoka dukani anasema, ah, kama una za 2000 bwana mimi sinunui. Mambo ya kuingiza vocha moja moja inachosha. Solution ni sisi Moja Pay ina solution yake. Ngoja tu zikangue hizi. Zikangua. Kangua na hii. Yeah. Fikiri zinasomeka. Sasa unachotakiwa kufanya ni unafungua application yako. Tuna hii Moja Pay. Unafungua application. Vocha unaichukua hii vocha. Hii ndio vocha yenyewe. Kwa hiyo unachotakiwa naikunja. Alafu nafungua application ya Moja Pay, nabonyeza ingiza vocha ya karatasi. Kwa hiyo nafanya ku-scan. Yep, unaona inaenda. Hongera, umeongeza salio. Nachukua tena vocha nyingine na naikunja kidogo. Lengo ni hizi namba ziwe peke yake ili kusiwe na interference. Thank you. Your request is being processed. You will receive a confirmation shortly. Kwa kifupi, mara nyingi ikishasema hivyo inakuwa imekubali tu. Unaona kuna message nyingine imeingia message. Unaona? Yeah. Pata notification, ndugu mteja umefanikiwa kuongeza salio. Being processed. Kwa hiyo ndugu mteja umefanikiwa kuongeza salio. Sasa tukija kwenye simu tu kawaida, tunataka tujue kweli tumeongeza salio. Ukiandika nyota 102, sikuwa na salio. Kwa natarajia shilingi 2000 iwepo. Yeah. No. Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi ni njia mojawapo tu rahisi. Hii itawasaidia sana watu hasa wenye matatizo ya kuona na nini, au kama haraka tu unataka kuziingiza vocha. Simu zingine ziko very fast kwa sababu ya processing power. Kwa hiyo nataraji hii process itasaidia kwa baadhi ya watu. Asante.